Good, very good, very good. Asante kwa kuendelea kusubscribe kwa YouTube channel yangu. Thank you so much, thank you so much. Na vile ambavyo unaendelea kucomment pale, unaendelea kuconsume content yangu. Thank you so much. Asante sana. Asante sana. Mungu nakutende mambo mazuri. I don't take you for granted. Wewe ni wa baraka sana. Na endelea kusubscribe, na endelea kuacha comment pale. Acha tujifunze kwa pamoja. Alafu inakuwa nzuri sana. Na nimekuwa hapa nikizungumza kuhusiana na mafunzo maishani. Mafunzo ambayo mwenyewe nimeona, nimeangalia, nikajifunza. Nimeona mambo hapa na pale, nikajua ya kwamba hili halifai, hili linafaa. Na katika maisha, sijui kama ushawahi kuona watu ambao ni wa kuongea na I don't know, kuhukumu watu, si hata kuhukumu vile. Lakini wewe kazi yako ni kuongea kuhusiana na watu wengine, kazi zao, wamevalia aje, huwa wanatembea vipi, na kukaa ukichungulia chungulia leo amefanya nini, ndio upate kitu cha kuongea. Ya, hati ulisikia amefanywa aje na bwanake. Yaani mtu ambaye uko katika masuala ya watu, umejipatia shughuli, ndio hiyo sasa. Umejipatia shughuli ya watu wengine, ukasahau ya kwamba ujipatie shughuli yako mwenyewe. Have you ever seen watu ambao ni wa kujipatia shughuli? Shughuli ya watu wengine. Na mambo ya watu wengine inawauma. Anataka kujua ati alifanya nini? Unajua alifanya nini? Ya, ehe, na akasema aje? Lakini hawataki kujipatia shughuli ya mambo yao. Nimejifunza katika maisha ya kwamba maneno ya watu yanakusaidia nini? Okay, ndio uongee maneno ya watu wengine mpaka wa post kwa social media, wachekecheke tu, inakusaidia na nini? Umejipatia shughuli na mambo yako? Ya? Umejipa shughuli na mambo yako? Maana ukikaa ujipe shughuli na mambo yako, utaona vile ungekuwa mbali sana. Dakika ambazo unapoteza ukijipatia shughuli za watu wengine, ungekuwa unafanya kitu cha kukusaidia. But nimekaa katika maisha nikaangalia watu ambao wanajipatia shughuli za watu wengine hawasongi mbele, na mara nyingi wataangalia mambo ambayo ni mabaya. Eti mlisikiaje? Ehe, niliwaambia. Si niliwaambia? Ehe, wacha tungoje nyingine. Anakaa na ngoja, anasikia, unaona niliwaambia. Because yeye anajipatia shughuli za watu wengine, so anakaa anasikiza kwingi. Anasikiza kwingi. And any information ambayo imemfikia anaichukua. Na wanajua kuikarabati, anaiharibu, anaitengeneza hivi, hivi, hivi. Unajua, kushinda ukifollow mambo ya watu. Sikiliza nikwambie. Haya maisha yana mambo mengi. Jipe shughuli. Jipe shughuli na ujipe shughuli yako mwenyewe. Shughulika na kwako. Unajua? Shughulika na kwako. Labda kwako kunaungua na umekimbia kuangalia kwa wengine. Zima kwako kwanza. Hivyo ndivyo ambavyo maisha yamenifunza. Zima kwako kwanza, shughulika na kwako, tengeneza na kwako. Kwa wengine wachana nako, acha huko. Kuna kusaidia nini kuongea kwingi, kuchunguza kwa watu wamefanya nini, wamelalaje, wameongea na nani? Oh, hapana. Jipe shughuli na shughuli yako mwenyewe. Mambo ya watu, maneno ya watu kufuatafuata, achana nayo. Ya?